I thought labda alishapiga round mbili tatu kule, lakini ilikuwa ni mara ya kwanza pia naye kufanya show.
Hata kwenda tu Rwanda nasikia ndo mara ya kwanza.
Yeah, afu mcheche wa hatari.
Noma.
Ah, nilikuwa na mcheche hatari.
Koki Master.
Sema ile kikonki ile nikaumiza hatari.
Ulijisikiaje ulipopokea kwa shangwe? Yani ulishangaa kidogo au ulikuwa na uhakika kwamba it's all good, ngoma zangu zimefika mpaka huko?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana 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 sana.
Kwa sababu nakumbuka before hujaenda kwenye stage tulikuwa tunapiga story mbili tatu, ukawa kama unajiuliza maswali mengi hivi.
Yeah, nilikuwa sina uhakika na ile vibe kwamba watanielewa kwa sababu sijawahi kufika, sijui watapokeaje mziki wangu.
Hii toa weka hii.
Ah, lakini tulipofika pale na mtu mbaya Diomi, toa iwe kai, hatari hatari hatari.
Nice.
Nice man.
Na ndo mara ya
Kabla ya show nikamuuliza Chege, unapiga ngoma ngapi jana? Unapiga piga? Akaniambia napiga ngoma kama 13 hivi. I'm like, seriously?
Yeah.
Ngoma 10 na?
Lakini
Mimi nikampata nikamwambia inabidi upunguze Chege hizi ngoma.
nilikuwa nimeshajiogopa ujue, nimepunguza baki sita sijui.
Na hiyo yote kwa sababu ulikuwa bado huamini nini.
Sijui yani kitatokea nini kwa sababu
Na ndivyo ambavyo ilitokea kweli ukaperform kwa ngoma sita au ziliongezeka bado?
sita, nimepiga sita tu.
Haya ni mambo ya kawaida.
Kawaida sana, alafu sasa hivi sasa ndo kawaida sana. Kwa sababu
Do.
Hem Chege, sasa tufafanue ile sentence kwamba Tanzania ndo kuna vita kubwa, vita kubwa ya kinyama yani ya music.
makonki yanaendelea kuja, ha? Ya music.
Kwa nini ulisema vile?
Ni kweli kwa sababu nikiangalia Nigeria ndo nchi ambayo ilikuwa na vita kubwa sana ya muziki kwa sababu wanatoa ngoma every day. So, Tanzania mwaka uliopita na kurudi nyuma ilikuwa kwa siku unaweza kusikia ngoma moja au kwa wiki ngoma mbili. Sasa hivi TZ ngoma tano zinaweza kutoka kwa siku kwa sababu makonki yanakuwa yanadondoka na kwa sio mchezo.
Yani
Yeah.
ukiwa unataka kutoa ngoma afu ukisikia msanii fulani anataka kutoa ngoma, huwa kidogo unaona ngoja nirudi nyuma kwanza amalize.
Katika vitu ambavyo sijawahi kuvifanya,
Itakuwaje?
Msanii gani huyo?
katika vitu ambavyo sijawahi kufanya ni kuogopa ngoma ya mtu, kwa sababu mimi naamini mimi naimba mimi kimpango wangu. Na hamna mtu anaweza kuimba kama mimi, na mimi siwezi kuimba kama mtu mwingine. Kwa hiyo naamini watu watasikiliza sauti ya Chege tu.
Jambo badilisha swali. Msanii gani ambao huwezi kutoa naye ngoma siku moja labda?
Hakuna yoyote. Mimi natoa na mtu yoyote siku yoyote.
Jina lake ni mimi hapa, muda wote tunatoa ngoma. Hakuna kusema nani nani.
Fela.
Tunatoaga ngoma tu. Ndio maana umeona Chege muda mwingi kaishi.
Ndio.
Mwisho siku kuwa na msingi mzuri na uongozi bora. Na wewe mwenyewe msanii kuwa na discipline vile vile.
Hivi ni nini hasa kwa Chege? Kwa Chege Fela ni nini hasa?
Naam.
Uko naye miaka mingi sana Chege, wengine ndege wanapeperuka wanaota mabawa.
Unajua mimi nashukuru Chege. Kwanza kasoma mziki wenyewe. Sio kusoma labda shule, kusoma kwenye akili yake tu. Alafu chengine unajua kabisa tunatakiwa tuishi ili mradi tuishi au tunatakiwa tuishi ili mradi tuendelee. Sasa ukaona kwamba ngoja achukue ile side ya tuishi ili mradi tuendelee. Kwa hiyo kitu chochote lazima kuna kuvumiliana, kuna kukoseana kwa sababu sisi binadamu, lakini kuna wengine wanajua Instagram hizi nazo zinaharibu.
Kweli.
Ndio.
Na kila msingi Chege kaamua kusimama, mwache asimame na inshallah atafika mbali. Mabosi wenyewe walipiga saluti kule.
Na nilimuona Joe.
Kwa sababu unakumbuka nilikuwa na pembeni na Joe, pembeni na bwana Ruge Mutahaba, nikamwambia mnaonaje kazi ya kulambia tunapiga saluti sana.
Ndio.
Nikamwambia sasa kakae mbele nikushuti bosi. Akaenda mbele kwa sababu anasema yeye nyimbo ile watu waoane yeye na mkewe wanaipenda sana. Nikamwambia kakae mbele nikushuti sasa wakati Chege anafanya kazi.
Ana perform.
Nadhani mliona.
Ndio.
Niliona.
Nashukuru kwa hilo, pigia mstari. Labda leteni mawazo mengine.
Kitu kingine labda Fela.
Naam.
Kuna tetesi tetesi, unajua kitana kinaongea, street nayo inaongea sana.
Safi, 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 safi. Kuwa huru.
Kuhusiana na wale madogo ya moto
Ya Moto Band.
Vizuri.
na kuna nini pale?
Ndio maana nimekaa mbele na mic. Hamna chochote zaidi ya sisi wenyewe tuliona kwamba kwanza tatizo la bendi sasa hivi imekuwa bendi haina tena maslahi. Bendi yoyote hapa katika Tanzania yetu. Yaani kikubwa kwamba labda sijui iweje. Lakini sisi tunategemea bendi ingiza milioni 8, milioni 10 kuja kutuambia tufanye bendi kwa milioni 1 na laki tano tunao milioni 3 tunaona hela ndogo. Alafu tukiangalia mfano Rayvanny katokea mkubwa na wanawe tukampeleka WCB.
Ndogo ya.
Lakini Rayvanny leo anafanya show milioni 10. Sasa iweje tung'ang'anie milioni 5 eti kisa ya Moto Band? Kwa hiyo la msingi Aslay, fanya kazi kivyako upate angalau milioni 8 ya kwako wewe. Beka fanya kazi kivyako upate milioni 8, kwa sababu mdau kama tunataka milioni 20 nakwambia ah, jamani, jana tu nimeleta msondo. Tatizo ni bendi. Lakini tofauti na watu wengine wanategemea sana Tanzania kwamba watu wagombane ndo waachane.
Ahead.
Ruksa na Mkubwa Fella kila mtu aweze kufanya kazi kivyake. Kwa hiyo anaweza akawa anasimamiwa na mtu mwingine lakini bado wako chini ya mkubwa na wanaye.
Naam.
Unajua zile, yani kuna hela fulani zinaenda kule.
Ila chingine nilichotuambia watu, mtu labda akafika akaweka ubaoni ila nzuri, anataka ya moto anakuja kupiga mzigo. Ili mradi mtu anakuja anaona kabisa kwamba bana kuna 30, 40 ipo pale. Watu wanakuja kufanya kwa pamoja alafu wanarudi kufanya shughuli zao.
Haya.
Kwa hiyo bwana Adamu, karibu kama utakuwa promoter, tutafutie uwanja, Na wewe urudishe lako vizuri.
Au vipi bwana?
Asa mi naomba niulize hapo swali. Hiyo album unaiuzia wapi? Kwa sababu mziki wako ndo kama hivyo mpaka Adidas anakuuliza umeacha mziki, unajua, alafu chap tunasikia una album.
Plani ikoje?
Yaani una push vipi sasa hapo na unahisi soko litakuwa zuri?
Hamna Julio, tulichokubaliana kwamba anatafuta meneja msichana mkali.
Oh yo.
Meneja apeleke albamu sehemu.
Mkubwa Fella.
Ndio ndio.
Tunauza.
Mkubwa Fella.
Baya.
Hebu sema ukweli Fella bwana.
Ni kweli albamu imeisha na maproducer wametengeneza chini ya watatu, kuna Dunga, kuna Dogo Dogo
Oh my God.
Crystal.
mpya mpya. Unaona?
Yeah, kusema kweli album ipo, but album ipo lakini mfumo wa kutoa album haupo sasa hivi.
Kwa nini msichana?
Kwa hiyo mimi nilivyotengeneza album, madhumuni yangu ni concentrate sasa kwenye vitu kama video.
Ndio.
Video sio kirahisi rahisi jamani. Unajua mpaka upate quality video iwekwe kwenye Clouds TV si mchezo. Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ninajaribu kutafuta investment zote ambazo nitatengeneza hata video 4 5 nizitoe katika awamu ifuatayo, yani ambayo itakuwepo yani pale. Au
Nyumbani salama, najiuliza nipende nani?
yeah. Salama eh.
Salima,